Wengine kama Didmus hawa wanaongea, lakini wakifika huko wanapiga vile Ruto anasema wapige. Kwa hivyo nyinyi mnahangaika, mnasumbukana, bei ya vitu iko juu kwa sababu ya watu kama Didmus Barasa hapa. Bwana Didmus Barasa, wewe unataka kuwa gavana. Lakini ukitaka kuwa gavana wa Bungoma, usimame na watu wa Bungoma. Kwa ukweli, si ndio?
Hey.
Unajua Didmus ni rafiki yangu, naguza tu yeye kidogo. Juu juu tu. Sina ubaya na yeye.
Wakati mwingine huwa naambia huyu Godfrey Osotsi. Unajua nimeona amenitaja jina yangu kama mara 15. Huwa naambia huyu Godfrey Osotsi, hii watu wa Bungoma wanajua. Mimi niko na mwili mwembamba, lakini kichwa yangu hii nikikata nikupee utembee nayo usiku moja unakuwa mwenda wazimu sababu ya akili mingi niko nayo, wewe huwezi ukabeba. Na ndio umeona hii wananchi wa Bungoma hawa wanajua mimi ni mtu mzuri. Mimi ni mtu sina maneno na mtu yote. Mimi ni mtu ukinikuta kwa barabara pengine nijitambulishe. Wewe unajua kama mimi ni mjumbe. Lakini mwanao Papa Godfrey Osotsi wa uli senator na akhwepima wolengo umulosi ali musakhulu etokita yekimiba yama khusenda khu barabara amesi nazi khusendile.
Wananchi wanaumia. Tusaidieni ili huu ujumbe uweze kufikia hawa ndugu zetu wamekaa hapa. Didmus. Didmus, no si mwana. Hata nimeona vile umeanza kuongea sasa ni kama umeanza kushika laini, kwa sababu nilisikia juzi ukisema Njembi, waambie rais huku nje ni kubaya. Wananchi wanaumia, washukishe gharama ya maisha.
Na pengine Edwin Sifuna, wewe ni wakili, umekuwa baadhi ya wale watu ambao mmekuwa mkihangaika na yule mzee ati mubadilishe katiba.
Alafu mnaanza kusema, oh baba, Raila Amolo Odinga, can you keep quiet? Wacha tukule kiburi yetu. Sokonyala khwini yechangakho nokhwinya Raila akhusingenga mafwika efuta.
Mimi nimesikiza marafiki zangu wakiongea hapa, wakitisha Wakenya ati oh, hamukupigia baba kura, ati oh, sijui muendelee kuumia. I want to tell the country, viongozi wote wa upinzani hawa ni biashara, wanafanyanga biashara. Wakati ile ingine 2017 Raila alianguka kura, akaleta maandamano na fujo kwa barabara, akanaswa na Uhuru Kenyatta, akapatiwa pesa ile alipatiwa, akanyamaza, maandamano ikakwisha, akasonga mbele. Mwaka huu vile kura ilikwisha, tena wakaanza maandamano, wakatembea. Ukisikia Raila Odinga amenyamaza, he understands table manners. You can't be eating and talking at the same time. Kwa hivyo msifikirie sisi ni wajinga, mumenyamaza kwa sababu mnakula. Wakati chakula itaisha kwa mdomo, utasikia wakiongea wakipiga kelele hapa. Kwa hivyo msitutishe ati oh, hamkupigia kura. You are eating. Continue observing table manners, lakini Mungu hataacha Wakenya. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe.